Tulishakubaliana kwamba pesa haziongozwi kwa hisia, zinaongozwa kwa kanuni. Pesa haziongozwi kwa sifa, zinaongozwa kwa kanuni. Pesa haziendeshwi kwa mhemko, zinaendeshwa kwa kanuni. Hizi ni kanuni kuu tano ambazo zinaongoza fedha ili uweze kuzifuata zikupeleke kwenye nchi ya ahadi ya mafanikio yale unaotamani kuyapata kwenye maisha yako. Namba moja, tunasema pesa inaongozwa na kanuni ya nidhamu ya fedha. Nidhamu ya fedha ni kujua unafanya nini, kwa nini unafanya, unafanya wapi, unafanya kwa nani, unafanya kwa namna gani na unafanya ili iweje. Maanake kama unataka kujiona kama una nidhamu ya fedha, jiulize, je, unapotaka kufanya matumizi unajibu hayo maswali kwanza? What to do, why to do, where to do, when to do, how to do, to whom do you do it? Ukiweza kujiuliza hayo maswali, maana yake atasema wewe ukiweza kuyajibu kabla hujafanya maamuzi ya fedha, ina maana wewe una nidhamu ya fedha. Maana unafanya kitu sahihi kwa wakati sahihi, kwa mazingira sahihi na kwa namna sahihi. Kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili ya fedha ambayo inaongoza mafanikio ya kiuchumi ni kanuni ambayo tunaita budget. Budget ni ile kwamba hii pesa ni kwa ajili ya kitu hiki, hii ni kwa ajili ya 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 hiki. Ukikosa kujua hii pesa ni kwa ajili ya hiki, hii pesa ni kwa ajili ya hiki, hii pesa ni kwa ajili ya hiki na hii ni kwa ajili ya hiki, ina maana kwamba wewe umeshajitoa kwenye mbio za kupambania uchumi imara, umejitoa kwenye mbio za kujenga uchumi, umejitoa kabisa kwenye mbio za kupambana ili kujitoa hapo ulipokwenda kule unakotaka kwenda. Naelewa vizuri? Budget ndio ile kwamba unagawanya, okay, asilimia fulani sehemu fulani, asilimia fulani sehemu fulani, asilimia fulani sehemu fulani. Kinyume na hapo, labda wewe utumie asilimia, umeamua utumie labda kiasi. Okay, mimi nikipata hela labda kiasi fulani ni kwa ajili ya kitu hiki, kiasi fulani ni kwa ajili ya kitu hiki, kiasi fulani ni kwa ajili ya kitu hiki. Maana yake mwingine akasema kwamba budgeting is to give the name of your money and its task. Unaipa pesa jina na kazi yake. Hii pesa inaitwa chakula, kazi yake ni kwenda kununua chakula. Hii pesa inaitwa transport, kazi yake ni kugharimia masuala ya usafiri. Hii pesa inaitwa labda misaada, kazi yake ni kusaidia watu. Hii pesa inaitwa ada, kazi yake ni kwenda kulipia ada. Hii pesa inaitwa labda emergency, kazi yake ni kwenda kufanya masuala ya nini, ya dharura. Umeelewa vizuri eh? Maana yake you give the name to your money and you assign it to do something. Unaipa pesa jina halafu unaipa kazi ya kufanya. Umeona? Budgeting, kanuni namba 2. Kanuni namba 3 ni kanuni inayoitwa saving. Yaani utafanya mambo yote, kama huwezi kuweka akiba, tunasema bado hujawa serious na uchumi wako. Ndio maana huwa anasema kwamba ukitaka kupima kiwango cha umakini wa mtu kwenye swala la fedha, angalia anaweka akiba. Ukitaka kupima umakini na userious wa mtu kwenye kujenga uchumi, angalia anao uwezo wa kufanya saving. Ndio maana Benjamin Franklin kipindi fulani akasema kwamba if you can't save the seed of greatness is not in you. Kama huwezi kusave, huwezi kuweka akiba, mbegu ya ukuu haiko ndani yako. Naelewa vizuri? Kwa hii ni moja ya ishara na dalili inayokuonyesha kwamba wewe uko vizuri na umejiposition kwenye nafasi bora ya kuendea uchumi wako. Lazima ujifunze kuweka akiba, iwe ngumu, iwe nyepesi, iwe rafiki, isiwe rafiki, you save. Kama huwezi kuweka milioni 100, weka milioni 10. Huwezi kuweka milioni 10, weka milioni 1. Huwezi kuweka milioni 1, weka 100,000. Huwezi kuweka 100,000, weka 10,000. Huwezi kuweka 10,000, weka hata 1,000. Huwezi kuweka 1,000, weka 500. Huwezi kuweka 500, weka shilingi 100. Ukishindwa vyote, manake wewe jikatae tu kwenye safari ya uchumi, umeamua wewe Mambo yako yabakie hapo hapo, hayo ishie hapo hapo. Maanake there is no excuse, hakuna kujitetea, hakuna, hakuna. Tumia hata ile kauli ya mtaalam Martin Luther King Jr. anasema kwamba if you can't fly, run; if you can't run, walk; if you can't walk, crawl. By any means make sure you move forward. Huwezi kukimbia, huwezi kuruka, kimbia. Huwezi kukimbia, tembea. Huwezi kutembea, tambaa. Kwa vyovyote hakikisha unasonga mbele, hakikisha unasonga mbele, hakikisha unasonga mbele. Weka akiba. Kanuni namba 4 ni malengo. Malengo. Kwa mfano mwaka huu malengo ya kifedha unayo? Hiyo ni moja ya kanuni ya uchumi, malengo ya kifedha. You set the goal. Unataka nini? Unapambania nini? Okay, unalala, unaamka, okay. Unakimbia, unaenda kazini, okay. Umepambana, umetoka huku umeenda huku, okay. Yaani hutulii, mambo ni mengi, huna hata muda wa kupumzika, huna muda wa kulala, okay. Huna muda hata wa kufanya vitu vya msingi, huna muda hata wa kurelax, huna muda hata wa kwenda ibada. You are so much busy, but busy for what? Do you know what you're looking for? What are you fighting for? Unapambania nini? Unataka nini kwenye maisha yako? What is the output expected? Unatarajia kupata nini? Lazima ujifunze kujua unachokitaka. Itakusaidia kukupa moyo wa kupambana, lakini pia kukupa tathmini kwamba okay, ulichokuwa unakipambania umekipata, umekipata kwa asilimia ngapi? Umefeli, umefeli kwa asilimia ngapi? Hiyo ni kanuni ya uchumi. Malengo lazima ujue. Kuna malengo aina nyingi, malengo ya unachotaka, malengo ya kitu cha kusave, malengo labda katika habari ya kipato, unataka labda kukuza mtaji na kadhalika. Vitu ni vingi sana, you have to set a goal ili ujue unaenda wapi. Usiende kwa hisia na mwemko na matukio. Pesa haziongozwi kwa hisia, zinaongozwa na kanuni. Na kanuni nyingine ni kanuni ya uwekezaji. Uwekezaji ni kupanda mbegu ambayo itakupa matokeo baadaye. Uwekezaji ni kuchukua fedha na kuiweka mahali ili hiyo pesa iweze kuzaa baadaye ikupe matokeo. Pole pole. Unawekeza wapi? Kwenye hisa. Unawekeza wapi? Hati fungani. Unawekeza wapi? Labda kwenye ardhi. Unawekeza wapi? Labda kwenye technology. Unawekeza wapi? Kwenye mifugo. Unawekeza wapi? Kwenye kilimo. Unawekeza wapi? Ziko platforms nyingi za investment, lakini lazima uwekeze. Ndio maana mwisho tukasema kwamba pesa haziongozwi kwa hisia, pesa zinaongozwa kwa kanuni. Natamani kama umeelewa somo hili ukomenti hapa chini. Pesa zinaongozwa na kanuni. Pesa zinaongozwa na kanuni. Niko tayari kufuata kanuni hizo. Andika, pesa zinaongozwa na kanuni, niko tayari kufuata kanuni hizo. Pesa zinaongozwa na kanuni, niko tayari kufuata kanuni hizo. Pesa zinaongozwa na kanuni, niko tayari kufuata kanuni hizo. Learn more to earn more and live a great life. Nifuatilie mitandao yote kwa jina la Festo Amos, na kama unahitaji vitabu Nguvu ya Pesa, Mikopo na Madeni, Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha vipo, chukua namba hapo uweze kujipatia vitabu vyako ujifunze zaidi, maana moja ya kanuni nyingine ya uchumi ni kujifunza elimu ya fedha bila kukoma. Ni komenti hapo chini. Pesa zinaongozwa na kanuni na niko tayari kufuata kanuni hizo.